Simba mnamo 1991. Simba mabadiliko ya wachezaji saba: Musa Kamara, Abdulrazak Hamza, Karamu Shabu yuko katika eneo la ulinzi, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kule mbele, Elie Mpanzu akiwa ameanza kuitumikia Simba leo rasmi, yuko pamoja na Dese Mukwala, Awesu Awesu nyuma yao. Unaona jinsi ambavyo mabadiliko ya wachezaji saba toka katika mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold.
Elie Mpanzu anaonja ladha ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara ya kwanza, huku Awesu Awesu akirejea katika uwanja wa Kaitaba ambao
Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Simba katika nafasi ya pili, michezo 12 wakishinda 10, sare mchezo mmoja na kupoteza mmoja dhidi ya wananchi Yanga, lakini wakiweka kambani mabao 24 na kuruhusu kufungwa mabao matatu. Ni timu ambayo imefungwa mabao machache mno katika NBC Premier League, alama zao 31. Tatu Malogo, mwamuzi kutoka Tanga, akiruhusu dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu nambari 82 NBC Premier League. Ahlan wa sahlan wa marhaba.
wana uwezo wa kufanya mambo mengi sana yenye faida kwa timu. Walimwacha akawa anatembea wakiwa wanamchukulia poa hivi. Jinsi Haua akachungulia akafanya ile striking bonge la shuti, lakini bahati mbaya kwake ikaenda off target. Chalamanda alienda ushahidi tu.
Jean Ahoua akiwa na mabao yake matano katika NBC Premier League. Jaribio la maana sana katika lango la KAGERA SUGAR, wana Super Nkurukumbi. Sasa Steven Desse, Jean Ahoua, back pass imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Fabrice kwenda kukamata mlinda mlango Ramadhan Mohamed Chalamanda. Fabrice Luamba Ngoma,
The captain, nyavu zilitikisika mara 4, lakini magoli halali yalikuwa mawili na offside 2.
Jean Ahoua jaribu kucheka mpira kila anakaa mzuri, unaondosha kwenye hatari. KAGERA SUGAR, Eric Mwijage. Nzuri sana ile Mavambo, Shomari Kapombe, Mavambo anapotea Simba. Hey! Cheza tena Chalamanda. Kasim Ibrahim Feka. Luhende, David Charles. Saif Sele anajaribu kucheza tena katika eneo lao KAGERA SUGAR. Kasim, David Charles, Mpanzu, Elie Mpanzu. Mpira umekuwa na Kasim na umekwenda nje.
Elie Mpanzu anaonyesha kiwango bora na utulivu. Alikuwa akijaribisha kudribble. Tazama hii hapa, Mpanzu mwenyewe aliweka kwa Debora Fernandes, Kapombe akaiweka kwa Debora tena, zilipigwa pasi, zilipigwa vocha, utulivu wa kiwango cha flyover. Debora Fernandes Mavambo wakakataa KAGERA SUGAR.
Game bado iko wazi kwa pande zote mbili, unachezwa mpira unatolewa nje. Mavambo, Elie Mpanzu wanakataa KAGERA SUGAR, lakini bado mali anayo Elie Mpanzu. Anaiomba Mavambo, kapewa. Ngoma Fabrice Shamu Karabwa jaribu kucheza tena na Shomari Salum Kapombe. Mavambo, Elie, oh, hehe. Mpanzu na boli, jaribu kuichapa nzuri sana ile, kamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, vitu ambavyo vinaweza kuonekana kwa upande wa mchezaji huyu mpya wa Simba Elie Mpanzu.
Mchezaji mkubwa hana zile zanahitaji muda. Elie Mpanzu bonge la pasi, ali drop ule mpira. Wakati huo mwamuzi wa pembeni anasema yuko offside, lakini kwa pasi moja nzuri mno anaonesha vitu, anaonesha kwa nini Simba walimuhitaji zaidi, na anaonesha ni mchezaji wa aina gani. Ni dakika 9 tu, ni kama mwenyeji hivi. Huwezi ukadhani kama ni mchezaji ambaye ana mechi ya kwanza na ni dakika 9 tu uwanjani.
Leader Ngoma, Jean Ahoua ameiweka pembeni kwa Mohamed Hussein, weka cross moja na nafasi kwa Simba. Shomari Salum Kapombe anakwenda kuwatanguliza Simba hapa katika uwanja wa Kaitaba. Ilionekana tu wakati ile cross inapigwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Shomari Salum Kapombe, hii ni kuonyesha flanks za pembeni kwa upande wa Simba zina overlap.
Anakwenda kuwatanguliza Simba, bao ambalo linamwacha mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Abbas Ali Ahmed Ali, msemaji wa Simba, kana kama waliduazwa hivi na bao hili la Shomari Salum Kapombe. Muzamil Yasin Said anakwenda kumpongeza na kiona Sali Shomari Kapombe. Tazama Mohamed Hussein, cross yake ilipita ile.
Mohamed Hussein alitazama kule. Wakati huo Shomari Kapombe akiwa katika eneo la box, alichokifanya ni kudonyoa tu donye, akaweka ndani ya kamba, akasema show me the way, I can see the way, na uiona njia, goli hili hapa, show me the way. Shomari Kapombe anawatanguliza wana Simba, sasa wanakula senene katika mikoa ya watu.
David Charles Luhende back pass, wanatoka sehemu walipo, anawekwa chini Awesu Ali, Awesu na Geoffrey Manyasi. Simba wameanza haraka haraka. Stephen Dese Mukwala yuko pale, Saleh Saif Panzu anakataliwa. Erickson Mwijage Fekatara amekwisha otea. Kasim Ibrahim, mwanadada Fatuma Mambo,
Anasema nipo kazini, msinitanie.
Fabrice Luamba Ngoma, Abdul Razak. Scoreboard, Simba akiwa wanaongoza bao moja. Kagera bado wanajitafuta katika uwanja wa Kaitaba. Mchezo nambari 82 la NBC Premier League. Shamu Awesu Ali, Elie Mpanzu, pasi imekuwa na kasi mno kwa Shomari Kapombe, mpira umekwenda nje. Tofauti ya wachezaji waliocheza dhidi ya Ken Go, wachezaji saba pumzika: Kibu Dennis, Leonel Ateba Mbida, Ladack Chasambi Mzamiru, Kevin Kijiri, Chef Pondo Malone na Valentino Nouma. Hii ndio inaitwa rotation.
Mabadiliko ya wachezaji wa saba sio hapa, ni kujiamini kwa kiwango cha juu kwa mwalimu wa Simba Fadlu Davids.
Zimbwe Manyasi anakataa kwenda kuanza nyuma Kagera. Hija Shamte Leader kwenda kuweka chini Datus Peter Alex, mchezaji wa zamani wa Mbao ya pale jijini Mwanza. Dala Mfuko, David Charles Luhende, Eric Edison Mwijage, Awesu Shomari Salum Kapombe, Elie Mpanzu, Awesu Ali kwenda kurusha Shomari Kapombe, Elie Mpanzu amedeshi imekubaliwa. Eli anapita tena, Mpanzu, Leo Mpanzu anakuja tena, Mpanzu anakamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda.
Elie Mpanzu
Miguu yote miwili anafanya kazi Elie Mpanzu.
ana utulivu mkubwa sana, anadashi huku anaenda kule.
Mavambo Deborah Fernandez Mavambo kaupoteza kwa David Charles Luhende. Manyasi
What a time.
Jafrey kwenda kuchezwa foul na Fabrice Luamba Ngoma. Luhende David Charles, Shamu
Feka alifika kule kwa Chamou.
Melis Medo, mambo mengi.
Medo kiti hakikaliki. Elie Mpanzu
Mohamed Musa jaribu kuipiga mpira umetoka nje ile kona.
Kimwijage.
Eric Edson Mwijage,
Ehe. Ametokea pale Geita Gold kabla ya kusajiliwa hapa Kagera Sugar kurudi nyumbani. Huyu ni mtoto wa Kashai hapa hapa manispaa ya Bukoba. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanaojua kuubonda vizuri. Sio mchezaji wa kuchekea chekea.
mpira unachezwa unakwenda nje. Kona tatu ambazo zimepigwa na Kagera Sugar. Simba hakuna kona. Shamu Awesu Ali, Deborah Fernandez, Karawa, Fabrice Jean Ahoua, Deborah Fernandez, 1-2 wanajaribu kucheza Simba. Shamu Kapombe tena kwa Awesu. Bala mfuko maridadi mno, ameanza na David Charles Luhende. David Charles anakataa, Shomari Kapombe anaotoa nje. Kwa pale chini Shomari Kapombe shaka amepata maumivu.
Shomari Kapombe, David Charles Luhende wakati anatua pale chini kama alimgusa hivi. Wote wakongwe hawa wanaweza kuzungumza yakaisha.
Pata huduma ya kwanza pale pale kiwanjani Shomari Kapombe, mfungaji wa bao mpaka hivi sasa, lakini maelekezo ni mengi kwa upande wa Simba. Debora Fernandez viungo hawa pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Shefundo Malone na akiwa ametokea pale, mwamuzi Tatu Malogo anaambia mtooni hapo nje waweze kumganga vyema ili shughuli iendelee. Amani Peter Kiata, mchezaji wa zamani wa Coastal Union, akiwa anatoa maelekezo pengine aliyopewa na mwalimu Meles Medo, fikisha ujumbe kwa wachezaji ndani pale, nini ambacho anahitaji kufanya.
Peter Mtipa pia moja kati ya wachezaji ambao wametanduka daruga mapema na kujiunga na masuala ya ukufunzi wa mpira. Amani Kiata
Datus Peter Alex jaribu kupambana kweli kweli. Peter Lwasa anawekwa chini, ni foul. Uwanja CCM Kirumba dhidi ya Pamba wakaenda sare ya bao 1-1. Michezo ambayo amekwenda sare mpaka hivi sasa katika mfululizo wa michezo ambayo amecheza katika ligi kuu ya NBC. Deborah Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua, foul kuelekezwa Kagera Sugar. Yuko pale chini Jean Ahoua. Wachezaji wa Kagera Sugar kama hawataki hivi kwa mwamuzi Tatu Malogo.
ilikuwa ni pasi ndefu hivi. Jean kwa utulivu anajua afanye nini katika maeneo kama yale. Alikuwa anatafuta engo ya kushoot, lakini KAGERA Sugar wakasema tulia hapa kwanza, bora lawama kuliko fedhea, tujipange tuone kama tutafanya chochote kitu. Lakini kwa kuacha ukaenda kule Jean Charles Ahoua mzaliwa wa Ivory Coast, eneo za Sixco, mji ambao shughuli yake kubwa pia wanauza kahawa na kuchakata kahawa kama ilivyo Kagera. Kwa hiyo ana unyumbani ana ufili hapa Jean Ahoua. Wakati huo Ngoma anatoa maelekezo pia.
Maelekezo mazito katika mchezo ama katika mpira huu wa adhabu ambao Simba wamepata. Fabrice Luamba Ngoma akiwa anatoa maelekezo, lakini mpira bila shaka Jean Charles Ahoua yuko na Elie Mpanzu, nani anakwenda kupiga ule mpira wa adhabu. Maeneo mazuri sana pengine kwa Simba kupata bao la pili. Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Ahoua, bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Simba.
Mchakati
Yes, hakuna ubishi. Jean Charles Ahoua anawarudisha kati Kagera Sugar tena. Bao limefungwa kiufundi mno. Tatu Malogo anatoa kadi yake ya njano, anatoa akiba yake kwenda kuweka kumbukumbu ile, lakini ni bao la pili, bao maridadi mno. Jean Charles Ahoua alikwenda Kadesha akamwangalia Ramadhan Chalamanda yuko wapi. Bao la sita akiwa anauweka mpira ndani ya net na kufanya Simba kuendelea kuongoza katika mchezo huu. Hija Alida Shamte, sura yake ikiakisi kwamba furaha hakuna tena.
alifanyia madhambi mwenyewe Jean Ahoua katika eneo ambalo anajua. Alimtazama Chalamanda akashenyenta ile bonge la mshenyento. Wow! Mbali sana kule alienda Chalamanda, lakini aliyokuta ni manyoya ya senene. Mpira ulikuwa tayari ndani ya kamba. Jean Ahoua, nilisema anapotokea wana asili ya kulima kahawa, ni sasa yuko nyumbani hapa, anafili unyumbani. Bonge la goli, bonge la mshenyento.
Dakika mbili zikiongezwa katika mchezo huu, Jean Charles Ahoua akiandika bao la pili kwa upande wa Simba katika mchezo huu, bao la sita kwake.
Mpira wa adhabu akiupiga kwa maridadi mno. Kagera Sugar, vijana wa Melis Medo. Datus Peter, Hija Lida Shamte, David Charles Luhende. Jaribu kuja nao David Charles. Pambana kweli kweli sasa Eric Edson. Mpira wake unakwenda nje. Shomari Kapombe, Chamou Karaboue, upande wao, upande wa Kagera Sugar kwa ujumla. Abdul Razak anauchukua sasa Joseph Mahundi, Shamte, Edson anajaribu kupambana tena. Ija Shamte, Datus Peter Alex, Ibrahim Feka, Mahundi, Ibra tena, lakini amefika Shomari Kapombe. Elie Mpanzu anawekwa chini, ni foul. Kadi ya njano akiwa anaonyeshwa Hija Shamte Leader.
Amepata kadi mchezaji Lija Shamte, jezi namba 52.
Kati anaondoka Hija alikwenda kuweka miguu katika safari ya Elie Mpanzu. Wa kapteni msimu uliopita Wydad Casablanca walicheza na Simba katika hatua makundi, chukua ubingwa akiwa na Esperance de Tunis 2018-19. Elie Mpanzu, kadi ya njano ni moja mpaka hivi sasa katika mchezo huu. Cleophas Anton Kandala cheza mpira moja mrefu huko, cheza mpira moja kuondoa ule mpira ulifika katika himaya ya Deborah Fernandez Mavambo, kwenda kumbabatiza na mpira umekwenda nje. Kona anakwenda kuchunga Ladack Chasambi, weka kona moja ndani huko sasa. Oh! Fabrice Luamba Ngoma, yes, akiwa anaonyesha ile tano, akiwa anaambia hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Simba. Fabrice Luamba Ngoma akiwa anaonyesha na kuonyesha wana Simba kwamba kile ambacho wamekuja kukifanya na wanachapa Simba. Elie Mpanzu, Fabrice Luamba amecheza timu moja pia, kumbuka AS Vita Club, wakiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi hivi sasa. Kona ya Ladack Chuma imeenda katika kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, moja kwa moja mpira umeenda katika net za Kagera Sugar.
Mfungaji ni Ngoma, jezi namba 6.
Ramadhan Mohamed Chalamanda akiwa hana la kufanya, nini afanye?
Simba wamepata goli la tatu dakika ya 33, mfungaji jezi namba 6
Mpira wa kichwa Fabrice Luamba Ngoma. Bao la tatu kwa upande wa Simba,
Ngoma.
lakini bao la kwanza kwake Fabrice Luamba katika mchezo huu. Wanaanza tena na mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, Jean Charles Ahoua, Dese Mukwala, Eli akiwa anazungumza na mpira ule, Ramadhan Chalamanda hauelewi kwamba kwa nini sisi. Jaribio la Elie Mpanzu alikwenda kucheza mlinda mlango Ramadhan Mohamed Chalamanda. Tazama left foot yake Elie Mpanzu akakataa Ramadhan Chalamanda. Kwenda kuchonga kona Simba, weka tena kona ndani huko, kaa vizuri Datius Peter Alex, Mohamed Hussein, Deborah Fernandez Mavambo, Datus Peter Alex, back pass imefika kwa mlinda mlango Ramadhan, ameanza tena na Datus, anaamua kupita nayo Datus Zimbwe, Mohamed Hussein, Luamba Fabrice jaribu kuipenyeza ile offside. Steven Desse Mukwala,
Anaingia Onditi,
Deogratas Mafie
anatoka Mwijaku, Tariki Seif anaingia.
pia ameingia ndani, Deogratas Judika Mafie. Samuel Onditi kwa nafasi ya Saleh Kimenga. Samuel jaribu kupambana sasa kwa Jean Ahoua, weka cross moja ndani huko Joshua Mutale, Mavambo, Ladaki Juma, Jean Ahoua tena cross nzuri inatengenezwa na Shomari Desse Mukwala, wanakaa vizuri wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Samuel Onditi, Deogratas Judika Mafie pamoja na Tariq Saif Gekala, Cleophas Kandala, no Abdul Razak Hamza, beki ya boli ana mashaka aina yote na pacha wake Shamu. Ladaki Juma Chasambi anakata mitatu ya Kagera Sugar. Ladaki Juma bado na boli, Chasambi kaiweka kwa Steven Desse Mukwala, Desse Mani jitihada wa Desse Mukwala anauweka mpira katika net.
Simba wamepata goli
Yes, bao la nne kwa Simba, bao moja matata mno, unaweza ukasema alideserve ama alistahili.
67, dakika ya 67 Simba wanapata goli la nne.
Desse Mukwala amepambana mno, amejaribu mno, amehangaika mno.
Steven Mukwala ndiye mfungaji.
Steven Desse Mukwala imemchukua dakika ya 67 kuandika bao la nne. Anajisafisha kama alikuwa ananisikia hivi, amepambana mno. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa yuko hapa akiwa anatazama. Ilianza hivyo kwa Ladaki Juma Chasambi, walinzi watatu wa Kagera Sugar. Desse Mukwala kaenda kafinya kwa mguu wake wa kushoto akauweka mpira katika net. Kazi kubwa ikiwa imefanywa na Ladaki Juma Chasambi. Steven Desse Mukwala alikwenda kumweka chini Abdalla Rajab Mfuko na mpira kuweka ndani ya lango. Mabao manne kwa mnyama Simba, mabao manne ambayo bila shaka yamekuwa ni mazuri mno kwa wana Simba, lakini ni mlima mrefu mno kwa Kagera Sugar. Amechoka kweli kweli Abdalla Mfuko, lakini ndio boli. Mabao manne wakiwa wanaruhusu vijana wa Melis Medo. Scoreboard ikiwa anasoma hivyo, Simba 4 Kagera Sugar bado wakiwa wanajitafuta. Mlima mrefu mno. Hatimaye amefunga Steven Desse Mukwala. David Cha akiwa nafasi yake inachukuliwa na Kevin Kijiri.
Toka Mabambo anaingia Mzamiru Yassin,
Deborah Fernandez Mavambo na anakwenda kupumzika akiwa anaingia Mzamiru Yasin Said kwenda kukumbatiana na mwalimu wake Fadlu Davids, kuwapongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa dakika 70 ambazo walikuwa uwanjani.
dakika ya 70.
Kwenda kucheza Mohamed Hussein, Joshua Mutale, Zimbwe. Joshua tena anajaribu kuondoka yeye tena, Desse Mukwala Joshua, lakini anakataa Datus Peter. Mlima mrefu mno kwa Kagera Sugar kwenda kucheza mpira kurusha kaka mguu kwa Simba. Mohamed Hussein, Zimbwe, Steven Desse Mukwala, Ladaki Juma, Kagoma Yusuf, Mzamiru, Shamo Karabwa, beki wa mpira anajaribu kucheza na Joshua Mutale, kautoa nje. Joshua Mutale, 12 jaribu kupambana Ladaki Juma, Dese Mukwala, Dese! 5 5, bao la pili kwa Dese Mukwala katika mchezo huu. Steven Desse Mukwala akiwa anatazama kama anawaona hivi. Chalamanda Ramadhan anatia huruma katika lango lake. Abdalla Mfuko haelewi wafanye nini. Bao la 5 Kagera Sugar wanaruhusu katika mchezo huu. Mlima mrefu mno Kagera Sugar. Bao la 19 wanaruhusu katika mchezo. Amini katika michezo ya ligi kuu kwa upande wao. Ladaki Juma Chasambi aliutazama wachezaji wako wapi wa Kagera Sugar, akaanza na Dese Mukwala akamwambia mwanangu maliza hiyo Dese. Dese akaenda kumaliza kwamba mwanangu umesumbuka sana, umehangaika mno. Steven Desse Mukwala akaikiwa na Ladaki Juma Chasambi akaenda kuweka mpira ndani ya net. Back to the net, bao la pili kwake Steven Desse Mukwala, lakini bao la 5 kwa Simba katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Wana Super Nkurukumbi ameruhusu mabao 5. Chalamanda amelala pale chini. Hatimaye mchezo nambari 82, mchezo wa ligi kuu ya NBC